Eneo la maisha si hoja. Jali unachojenga. Ni kweli penye mti mkubwa hapakosi ndege. Elimu daima itabaki kuwa ndio funguo ya maisha. Kutana na Alfred ambaye ni mwanafunzi katika chuo cha kiufundi cha NIBS ambaye amehakikisha ya kwamba elimu ni funguo ya maisha.
Alfred Lobawe, mwanafunzi katika taasisi hii ya mafunzo ya NIBS. Nilijiunga na chuo hiki mwaka jana. Kwa hivyo nina mwaka mmoja na mwaka huu ambao sasa unaanza. Kwa hivyo ninaanza kuzimegamega tu.
Pili na msingi vile ana utofauti mkubwa akiangazia jinsi alama zinavyotunukiwa watahiniwa.
Hakuna mwalimu ambaye anafuata mwanafunzi. Hasa mwanafunzi eti aje chuoni saa fulani labda ama hajaja shuleni. Kwa hivyo anamfuatilia akitaka kujua mbona mwanafunzi hajaja chuoni. Kwa hivyo jambo hilo ni kwamba hapa ni huru. Uko huru huria. Unafanya kile ambacho unachokitaka. Tofauti na shule ya upili au na shule ya msingi ambapo mwalimu anafuatilia mwanafunzi. Mwanafunzi leo hajaja shuleni. Kwa hivyo anataka kujua kwa nini mwanafunzi fulani hajaja shuleni. Kwa hivyo anampigia mzazi. Anapigia mzazi, anauliza mzazi, mwanafunzi wako hajaja leo shuleni. Ni nini hicho ambacho kilimfanya asije? Jambo la pili ni kuhusiana na mitihani ambayo inafanywa katika vyuo na shule ya msingi na shule ya upili. Vyuo huwa wanapea wanafunzi alama kulingana na grade ambazo wamepata. Labda umetahiniwa somo moja, wanaangalia somo hili umefanya ndio, mwisho wa semester umepata nini? Kama ni A unawekewa A, kama ni B ni B, kama ni C ni C, kama ni D ni D. Alafu ile nyingine kama umefeli wanakuandikia hapo fail. Na ukipata feli lazima utarudia mitihani kwa kulipia. Kwa hivyo kuna kule kulipia ada fulani ili uweze kufanya huo mtihani. Tukiangalia shule ya msingi huwa wanapatiana alama kulingana na labda umepata alama 300 unawekewa 300. Kama ni 200 ni 200, kama ni 100 ni 100, kama ni 100 ni 100, kama ni 90 ni 90. Kwa hivyo hapo umefeli 90, lakini hakuna kule kurudia. Labda mwalimu anaweza sema kwamba mwanafunzi huyu haujahitimu kwenda darasa lingine ama kwenda vidato vingine vya juu, kwa hivyo utarudia hapo. Tukiangalia shule ya upili pia wanapeana grade. Mwanafunzi amepita grade A, grade B, C, D. Jambo jingine ni muda wa masomo. Tukiangalia katika vyuo kuna muda wa saa 3, 3 hours kusoma. Kuketi chini unasoma, wewe ni mwanafunzi umeketi 3 hours unasoma. Hapo huwa ni kwa sababu tukiangalia vyuo na vyuo vikuu wanafunzi wanakuwa wamepea kiakili. Yaani kule hata kufikiria, unafikiria, unaweza fikiria kwa muda mrefu. Na pia kustahimili, unastahimili kwa muda tofauti na shule ya msingi. Shule ya msingi dakika 45. Kwa hivyo unasoma somo moja, unapumzika. Mapumziko unaenda labda msalani pale nini, mapumziko, kwa sababu yule mwanafunzi hahitaji kuketi sana darasani, kufunzwa sana. Kwa sababu pia akili yake, jinsi ambavyo akili yake inavyoshika ama kumanya mambo si kwa ule uwepesi. Naam, na tofauti nyingine.
Alfred anaeleza mapenzi yake katika tasnia ya uanahabari. Wengi huchagua tasnia mbalimbali kwa vile ina kipato, lakini kwa Alfred aliamua kukumbatia tasnia hii kwa upendo wa kuwasilisha ujumbe na kugusa mioyo wengine, huku akisema tasnia ya uanahabari inahitaji zaidi ya vipaji.
Kilichonifanya kupenda wanahabari ni mapenzi ama ya kile ambacho huwa nakiita mapenzi ya dhati ya moyo wangu. Kupenda kabisa kabisa, yani kufanya uanahabari. Hii taaluma ambayo inafanywa na watu wengi ambao ni watu wamefanya kutoka kwa moyo wala si kwa kushurutisha. Ukiangalia jinsi ambavyo wanahabari wengi wanavyofanya kazi zao ni kwa ile dhati ya moyo kabisa kabisa, kuangalia jinsi ambavyo jamii inavyofanya mambo yake. Tukiangalia mambo mengi ambayo yanaendeshwa na wanahabari ambao wamekuwa kwenye tasnia, ni mambo ambayo huwa yanagusa sana. Tukiangalia mfano historia ya watu fulani fulani katika jamii, jinsi ambavyo wanavyofanya mambo yao, jinsi ambavyo wanahabari hao wanavyopitisha ujumbe wao, ni jambo ambalo linanigusa sana.
Na pia jambo jingine ni kwamba mimi katika mambo yangu ya uandishi huwa naandika sana kupitisha ujumbe. Kwa hivyo jambo hilo niliona kwamba itakuwa ni vyema iwapo nitaingia katika tasnia hii ili niweze kupitisha ujumbe zaidi, kwa sababu mimi hupenda kuandika sana. Na uandishi ni kitu ambacho huwagusa watu wengi sana. Kando na wale ambao husoma maandishi, pia kuna wale ambao wanatazama jinsi ambavyo unavyozungumza wewe, unazungumza vipi. Kuna wengi pia wanapenda kuiga jinsi ambavyo unavyofanya wewe. Kwa hivyo huwa nahisi kwamba ni vizuri sana tasnia hii iwachukue watu wengi ambao pia wana vipaji.
Mioyo wengine, huku akisema tasnia ya wanahabari inahitaji zaidi ya vipaji. Jitihadi, kujitolea, nidhamu na kujiheshimu ndiyo nguzo kwa kila mwanafunzi vyuoni iwapo anataka kufaulu maishani. Elimu ikibaki kuwa ndio nguzo na funguo la maisha kwa wengi. Nikiripotia Nibs TV, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Mathenge Ngatia.